إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia kumtakia ziada ya rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na usia ndugu zangu, pia kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa taala, kwani atakayekuwa na hii sifa ya uchamungu ndiye atakayekuwa na mazingira bora na mazuri kesho kwenye maisha yenye mwanzo yasiyekuwa na mwisho. Na atakayekosa sifa hii kadhalika atakuwa na maisha mabaya, lakini pia yenye mwanzo yasiyekuwa na mwisho. Maamuzi ya nani awe vipi yameachwa mikononi mwa muhusika mwenyewe. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja miongoni mwa hadithi anasema, kullu bani adam khata'u, kila aliyeitwa ni mwanadamu au mwana wa Adamu anayo sifa ya kukosea au ya kufanya makosa. Wa khairul alkhataina, na yule bora katika hawa wanadamu wanayekosea ni atawabuna, ni wale baada ya kufanya kosa anaomba msamaha juu ya kosa ambalo alilofanya. Hii itakuwa pande zote, ima tumemkosea Allah tumuombe msamaha kwa makosa tuliyomfanyia, au tumekoseana sisi kwa sisi. Hali kadhalika anapaswa mwanadamu kumwomba radhi au msamaha mwanadamu mwenzake, sababu kuna baadhi ya makosa Allah msamaha wake ameuacha kwa wahusika. Unaweza wewe umemkosea mwanadamu mwenzio, usikimbilie kumwomba Allah msamaha, ujue msamaha huo hauna kazi. Umemkosea mwanadamu, muombe mhusika msamaha, usikimbilie kwenda kumwomba Allah msamaha, hujamkosea Allah, umemkosea mwanadamu mwenzio. Ukimwomba Allah atakusamehe kwa hii nidhamu yako mbaya ya kuwa na mahusiano mabaya na wanadamu wenzio, lakini hili kosa au huu msamaha utapaswa urejee kwa huyu uliyemkosea. Nje na hivyo, kwenye kitabu cha Allah utalikuta kosa hili. Sio sema nishamwomba Allah msamaha, Allah hahusiki na haya. Sababu gani? Kapanga taratibu na kanuni. Ama wetu ya leo itakuwa na anwani ifuatayo.
Fanya haraka kumwomba Allah msamaha kabla muda hujaisha. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ametuachia muda wa kila mmoja kujifikiria kwa aliyoyafanya, kuiombea msamaha, ambao kwa Kiarabu wanaita at-tauba, na umekuwa ni msamiati mzuri mpaka kwenye Kiswahili, toba au kutubia. Na hili neno toba limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Wasema at-taubatu minal abdi, ni ile toba inayomhusu huyu aliyefanya kosa. Cha kufanya yeye ni hichi, ayantakila min ma'siyati llah ila ta'ati llah, ajiondoe, ajihamishe, abadilike kutoka kwenye mazingira ya kuwa anamuasi Allah, ahamie kwenye mazingira ambayo atakuwa hamuasi Allah. Hili ni jukumu la huyu muhusika, bimaana afanye mabadiliko ya tabia yake, ile asiyeipenda Allah ahamie kwenye mazingira ambayo tabia yake itakuwa ni ile ambaye Allah tabaraka wa taala anaipenda. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wa taubatu min Allah, na toba ambayo Allah ndio atakayekuwa anahusika nayo. Allah anatubiaje? Anatubia kwa mtu? Hapana, kwa ni uelewa mbaya kwenye alfadhi ya Kiarabu. Maana yake nini? Ni ile Allah kumkubalia huyu aliyefanya kosa na kumwafikisha huyu aliyefanya kosa aweze kupata hamu ya kuomba msamaha. Wangapi ambao wanamkosea Allah kila siku na wala hana haja hata ya kumwomba Allah msamaha? Bimaana taufiki ya Allah haijaenda sambamba na makusudio yake, mpaka mtu anafikia hatua ya kumwomba Allah msamaha, tayari moyo wake ushakuwa na mawasiliano na Allah ya kwamba Allah, mimi hivi nilivyo sihitaji. Kitakachofuata ni Allah kumwafikisha huyu kuomba msamaha. Sasa huku ashaomba msamaha, kukubaliwa inabaki ni maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah, nenda kwenye Furqani 71, sema illa man taba, atakaye kubaliwa toba yake ni yule tu ambaye aliyeomba msamaha kwa kosa alilofanya, lakini sio msamaha tu, wa amila amalan saliha, na akafuatisha matendo mema. Anaweza mtu akaomba msamaha akabaki na maovu yake, toba hii haikubaliki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni lazima uambatanishe na matendo yaliyokuwa mema ili uyafute yaliyokuwa mabaya. Ndio Allah asema kwa yule atakayetubu kwa makosa aliyoyafanya, toba yake ikapokelewa na Allah, ikakubaliwa na Allah kwa kule kuomba kwake msamaha, ofa atakayepata mtu ni haya maneno ya Allah yafuatayo. Allah asema faulaika yubaddilu llah sayiatihim hasanat, watu wa aina hii Allah atayabadilisha yale mabaya walioyafanya kabla na wakayaombea msamaha kuwa mema. Yale ambayo kabla yalikuwa ni mabaya ukayaombea msamaha kwa Allah, msamaha wako ukawa umekubalika, yanageuzwa kuwa mema, kwa sharti ufuatishe na mema baada ya toba. Nje na hivyo, ujue utakuwa umemdanganya Allah tabaraka wa taala. Hii ni maana fupi ya neno toba, ya kwamba Sehemu ya kwanza inamhusu Allah, ni kutuwafikisha sisi kumwomba msamaha. Sehemu ya pili ni kutuhusu sisi wenyewe kufanya maamuzi ya mabadiliko ya tabia kutoka kwenye tabia mbaya ambayo Allah haipendi kwenda kwenye tabia bora ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia na anaipenda. Lakini kila kitu huwa kina sharti. Zifuatazo ni sharti ambazo huyu anayeomba msamaha lazima azichunge. Bila ya kuzichunga, hata ukalia usiku kucha na ikatoka machozi ya damu, usipotii hizi kanuni hautokubaliwa msamaha wako. Moja ya sharti ni ayukhlisa lillahi taala fi tauba, sababu zitakazokupelekea wewe kuombea msamaha lile kosa ulilofanya iwe ni wewe kukumbuka muamala wako wewe na Allah, umuombe Allah msamaha, kusiwe na visababishi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ni mzinifu, Allah tunusuru na atuondoe kwenye haya makosa. Ikafikia hatua akawa ameambukizwa kwa tabia yake ya uzinifu maradhi, na akiangalia mustakbali wa maradhi alionayo hakuna kupona, akaamua kuomba toba kwa sababu tu ashabanwa. Toba hii itakuwa na ya kusema, sababu kuna kilichokulazimisha wewe, sio Allah. Ni maradhi yamekulazimisha hapa, muda wowote mie nakufa. Sasa kama anakufa nifanyeje? Iwe ni toba ya kukumbuka tayari nimeshamkosea Allah, sio tayari Allah ashanipa maradhi ndio ukumbuke ya kwamba hapa kutakuwa na ya kusema, kwa sababu sio Allah ndio aliye kupelekea huko, ni wewe ndio umejipeleka huko, ukapewa yale ambayo ni natija ya hayo matendo yako, ndio nakumbuka kuna hichi. Iwe mimi hii tabia niliyokuwa nayo Allah haipendi, pasiwe na sababu nyingine. Mbili, anadmu ala ma faala, mtu ajutie kile alichokifanya. Bila ya majuto, bimaana wewe utakuwa kile ulichokifanya unafurahia, hapatakuwa na msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tatu, ayuklia, ni huyu mtu kuitoa nafsi yake an dhambi fil hal, kwenye hii dhambi ambayo aliifanya kwenye mazingira yajayo. Bimaana kosa alilofanya mtu lisiwe na matarajio ya kurudiwa, labda itokee lingine, lakini sio kama hili ambalo umeliombea msamaha, iwe lingine. Lakini la mwisho, japo ziko nyingi, nimechukua nne. Wasema alla takuna tauba kabla fawati kubuliha, isiwe toba ya huyu mtu anaiomba baada ya muda wa kuomba toba kufungwa. Bimaana kuna nyakati Allah atafunga mlango wa toba, hata wakatubia watu wote hawatukubaliwa toba. Sasa lini? Tusikilizane kwenye mazingira yafuatayo. Hizi ni baadhi ya sharti ambazo mimi na wewe tukiamua kufanya toba kwa Allah tuzitii hizi. Nje na hizi haitokuwa toba, bali tutatafuta aina ya msamiati utakayeita. Ndugu zangu, nukta namba 3 kwenye hotuba yetu itakuwa ni afdalul awqat litauba, nyakati zilizokuwa bora ambazo mtu anapaswa kuzifuatisha ili kuomba msamaha, kwa sababu ni nyakati mtu akimwomba Allah msamaha ni rahisi kukubalika. Japo nyakati zote ni sahihi, lakini kuna nyakati maalum Ambazo Allah anatoa taarifa, nani mwenye hichi iwe hivi, nani mwenye hichi iwe hivi. Ukizilenga hizi nyakati inakuwa ni rahisi kulikoni. Chukua mfano ufuatao. Wewe una bosi wako. Mimi mifano hii ili uweze kunielewa vizuri, sababu nikitumia mifano mingine taanza kujifikirisha zaidi. Huyu bosi ambaye wewe ndio bosi wako, wewe una shida naye, umekwenda ofisini kwake ukamkuta anazo ratiba zingine na watu wengine. Sidhani kama hichi ulichokuwa nacho wewe kumfikishia atakuwa hadhiri kukusikiliza vizuri. Hata ukamwambia bwana, mimi nilikuja bwana, nilikuwa na kadhia moja mbili tatu, itakuwa nimekusikia, lakini sio mahala pake. Tofautisha na ile umekwenda baada ya yeye kuambia bwana, njoo muda fulani utanikuta, bimaana ukienda atakuwa tayari kukusikiliza. Mfano huu usipeleke kwa Allah tabaraka. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anasema, inna Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musii'un nahar, hakika Allah huwa anakunjua mikono yake mchana kwa ajili ya kupokea toba za wale waliyefanya makosa nyakati za mchana. Allah huwa anafungua milango yake ya kupokea maombi ya toba usiku kwa wale waliyefanya makosa mchana. Pia asema huwa anakunjua mikono yake usiku au mchana kwa ajili ya kupokea maombi ya wale waliyefanya makosa usiku. Utaratibu huu wa Allah ni endelevu. Mtume asema hatta tatlua shams min magharibiha, mpaka litakapochomoza jua upande wa linakozama. Ipo siku litatokea jua linakozama, sio linakotokea, linakozama ndiko litakapotokea. Ukishaona jua limetoka kule lilikozamia, ujue hata ukafanya mema yako yote hayana natija yoyote kwako wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ulikuwa na madhambi ukamwambia Allah nisamee, ujue mlango wa toba, mlango wa msamaha umekwisha fungwa. Bahati mbaya iliyopo kwa propaganda zilizomo duniani na vyombo vya habari duniani, linaweza likaja likatokea tukio, watu wakabadilishiwa mazingira ya akili zao, wakaambiwa dunia ishageuza mwelekeo, sasa hivi jua litatoka huku kwenda huku. Watu wanaondoshwa kwenye ufahamu ya kwamba sasa mazingira yaliyopo akhera ile pale mbele. Ukiona jua linatokea magharibi, ujue mlango wa toba ushafungwa. Hata mtu akafanya mabaya yake yote hayatozingatiwa, hata mtu akafanya mema yake yote hayatozingatiwa, kwa sababu kurasa za usajili wa mema na mabaya utakuwa umefungwa, muda umeisha. Hii ni moja miongoni mwa nyakati ambazo Allah anapokea msamaha wa waja wake mchana na usiku, lakini huo muda endelevu mpaka litakapotoka jua magharibi kwenda mashariki. Pia Allah asema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa, yeyote atakayefanya kosa au ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya mabaya, thumma yastaghfirillah, kisha akamuomba Allah msamaha. Kosa baada ya kosa ni msamaha. Allah asema yajidillah ghafuran rahima, atamkuta Allah akiwa ni mwenye kumkubalia msamaha wake kwenye mazingira ya kwamba yeye mwenyewe ni msamehevu, lakini ni mwenye huruma na waja wake. Huwa haangalii ukubwa wa makosa ya mtu aliyeyafanya.
Ni moja ya sifa ya Allah tabaraka wa taala. Tofauti na bosi wako, kosa linaweza likawa kubwa, hata kukuangalia ili aweze kuongea na wewe, anafunga na mlango wenyewe. Allah huwa haangalii ukubwa wa kosa la mtu. Pale mtu anapoamua kuliombea msamaha, anachoangalia ni ile dhamira ya mtu ya kwamba nimefanya kosa, yupo wa kumwomba msamaha. Hichi ndicho Allah anachokiangalia. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu taubata maqbula hatta tatlua shamsu min almagharibi, hauitoacha kuwa toba mlango wake uko wazi mpaka litakapotoka jua upande wa magharibi. Fa idha talaat, pende mtu atakapoona jua limetoka magharibi, tubia ala kulli qalbin bima fihi, ujue ule moyo unafungwa na Allah tabaraka wa taala, yabaki yale ambayo yaliyekuwemo ndani. Nini, kurasa au daftari au mafaili yote yanafungwa kwa ajili ya tathmini na uhakiki wa yale yaliyomo ndani ya yale mafaili ya watu, na mema hayatozingatiwa tena baada ya hapo, sababu mlango wa kupokea mema ya mtu na mabaya ya mtu utakuwa umefungwa. Zilizobaki ni kuhesabu sekunde, dunia iweze kuondoshwa kwenye mhimili wake. Ndugu zangu, toba ni jukumu la kila aliyefanya dhambi, na kila mwanadamu ana sifa ya kufanya madhambi. Kama tumefanya madhambi, wa kumwomba toba Allah, tumuombe toba kwa yale madhambi tuliyafanya. Barakallahu li wa lakum fil adhim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallah wa qad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah na kutakia ziada rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia ndugu zangu pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu kumalizia ni toba, kama alivyosema Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka ya kuomba msamaha, fanyeni haraka ya kukimbilia msamaha wa Allah, akiwa anakusudia kuna muda utafika huu mlango wa msamaha utafungwa, mtu afanye haraka kuomba msamaha. Kadhalika Allah tabaraka wa taala katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anapenda waja wake wanapofanya kosa waombe msamaha. Hadithi ifuatayo inaenda kwenye Muslim, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, waladhi nafsi biyadi, namwapia Allah ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, lau lam tudhnibu, lau ninyi mngelikuwa hamfanyi makosa, watastaghfiru, na mkawa mnaomba msamaha kwa yale makosa mliyoyafanya, la dhahaba Allahu bikum, basi Allah angeliwafutilia mbali wote. Kama isingelikuwa mtu anafanya kosa then baada ya kosa anaomba msamaha kwa kosa, sio umefanya kosa ukaendelea na makosa. Hapana, mtu aliyefanya kosa aombe msamaha hata kama ya tajiri mengine. Allah hili huwa linampendeza la watu kufanya makosa wakaomba msamaha. Pia asema kama isingelikuwa hii kufanya kosa mtu akaomba msamaha, wakabaki watu wote ni wafanyaji wa madhambi, hakuna msamaha, Allah angeliifutilia mbali dunia. Au watu wote wakawa wema, hakuna mwovu hata mmoja atakayefanya kosa akaomba msamaha, Allah angelifutilia mbali dunia.
Pia Mtume asema angelileta watu wengine watakayekuwa na tabia akifanya kosa anaomba msamaha, akifanya kosa anaomba msamaha. Hichi ndicho kinachopendeza mbele ya Allah Taala. Ndugu zangu, moja miongoni mwa nyakati zingine bora za kuomba msamaha mbele ya Allah ni mtu kuomba msamaha kabla ya kufika kwa sala ya subuhi. Hizi ni nyakati bora za mtu kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah asema wakanu, na walikuwa waja wema, qalilan minal laili ma yahjaun, ni nyakati chache sana katika nyakati za usiku ambazo wao wanatumia kulala. Nyakati nyingi huwa wanaamka kwa ajili ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Pia wasema bil ashar, na zile nyakati za baina ya kufika kwenye muda wa swala ya subhi, hum yastaghfirun, wao ndio huwa wanatumia nyakati hizo kwa ajili ya kuombea msamaha. Kwa ni nyakati bora miongoni mwa nyakati ambazo mtu akiamka akatumia huu muda, Allah huwa anaandaa mazingira ya kupokea toba moja kwa moja, sio mtu mpaka aanze kulalamika, sababu Allah huwa anatoa taarifa au tangazo, nani mwenye madhambi ili nimsamehe madhambi yake, nani mwenye haja ili nimpe kile anachokitaka. Lakini wanayeambiwa haya wote wanakoroma usiku. Ni waja wema kama alivyosema Allah, kanu qalilan minal laili ma yahjaun, lakini wa bil ashar hum yastaghfirun. Ya mwisho, kwa sababu muda si rafiki, ubaya wa mtu kuchelewesha kuomba toba mbele ya Allah atawekwa katika mazingira gani? Moja, nenda kwenye An-Nisa 17, Allah anasema innama tauba ala Allah, hakika toba huwa ni juu ya Allah, bimaana aombwe Allah toba. Sisi ni tofauti na wengine, akifanya kosa anaenda kwa anayeitwa kiongozi wake wa dini, anaenda kumuomba yeye anaenda kuungama kwa mwanadamu ili huyu mwanadamu ndio amsamehe. Kosa umemfanyia Allah, mwanadamu anahusika na nini? Sisi katika Uislamu hakuna ya kwamba ati wewe umefanya kosa, kosa lako limekuwa kubwa ukapata fursa ya kwenda kwenye mufti, unaenda kumwomba msamaha mufti akusamehe. Hili sio jukumu lake. Sisi kwenye Uislamu, umefanya kosa ya kumkosea Allah, mwambie yeye moja kwa moja, na wala usipitie kwa mwanadamu wala kiumbe chochote. Innama tauba ala Allah, hakika toba ifanywe ni kwa Allah peke yake, ndio aombwe msamaha. Lakini nasema lilladhina ya'maluna sua, ni kwa wale tu ambao wanayefanya mabaya. Imana ambaye hana ubaya, hana kosa, hana dhambi, hana haja ya kuomba msamaha. Na sidhani kama miongoni mwetu si yupo ambaye hana dhambi. Asiye na dhambi hakuna dunia hii. Fanya utakavyofanya mema, huwezi ukakosa dhambi. Lakini kanuni ya toba kwa hawa wanayefanya madhambi, Allah anasema madhambi haya au makosa haya yao yamefanywa bijahala, kwa ujinga, mtu alikuwa hajui. Miongoni mwetu kuna anayefanya kosa hajui? Sasa aliyefanya kosa na anajua hili kosa akaamua kufanya kosa, tafuta aina ya msamaha utakayemwambia Allah, sababu umefanya makusudi. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubu kwa yale makosa waliyafanya baada ya ile kosa walilofanya. Lakini karibi hapa ina maana kabla ya muda wa kufika kufungwa mlango wa toba, ima iwe ni kifo au jua kutoka upande wa magharibi. Sasa tusifanye madhambi tunayajua, sababu msamaha wake utakuwa ni mgumu mbele ya Allah. Ugumu wake unafanya kitu makusudi, sio bahati mbaya. Msamaha kwenye madhambi au makosa ya bahati mbaya, na wala sio msamaha kwenye madhambi au makosa ya makusudi.
Pia Allah asema walaisat tauba lilladhina ya'maluna sayyiat, na wala hakuna toba kwa wale ambao wanayefanya madhambi. Hatta idha hadhara ahaduhum almauta, mpaka inapofikia hatua miongoni mwao kifo kimembana, malakul mauti na jeshi lake ashafika kwa ajili ya kukongoa hii roho. Ndio mtu anakumbuka sasa, naondoka, Mungu naomba unisamee. Baba, msamaha hapa hakuna, kwa sababu hatima yako ya maisha yako ya duniani hata ukasamehewa haina faida kwako. Subiria hawa waliyetumwa wafanye kazi yao. Kilichopo mbele yako wewe na Allah utakwenda kukijua kesho. Kifikia hatua mtu asema qala inni tubtu alana, mimi natubu hivi sasa, Allah naomba unisamee hivi sasa. Na huyu hapo namwambiaje aliyekuja kuchukua roho? Chukua kisa cha Firauna alayhi laana. Baada ya kutoka Banu Israili kwenye nchi ya Misri wanaelekea kurudi kwao, walitoka nyakati za usiku, anaamka asubuhi hakuna mtu. Akaamua kuwafuatilia, lakini amewafuatilia, huu ufuatiliaji wake wa kwenda kuwarudisha, Allah ametoa sifa kuu mbili. Kilichomsukuma ni ile chuki pia na uadui. Imefikia hatua wamefika baharini, kisa maarufu, Nabii Musa akaipiga bahari ikaacha njia, wakapita bila ya kujiuliza yeye mwenyewe, kwa sababu ni mtego. Sababu anasema ni mtego wa kitoto. Wenzio wanapita, kinachowapitisha ni rehma za Allah. Wewe rehma za Allah unazo? Tangia lini bahari ukiangalia ni ukuta? Bahari ikawa ukuta tangia lini? Wamepita na yeye bila ya kujijua, na yeye akaamua kujichanganya kwenye kile. Imefikia hatua hawa washavuka, ukafungwa mlango wa awamu sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ikabaki uwazi wa katikati. Maji na maji kutana, maji akakutana, akachomolewa juu. Baada ya hapo akatoa shahada, la ilaha illa, nakiri ya kwamba Allah ni mmoja yule ambao wamemwamini wana wa Israeli, akiwemo na Nabii Musa na ndugu yake Harun. Swali aliloulizwa aliambiwa alana, ndio nakumbuka sasa. Yaani ushajua tayari nimeshakubana, ndio nakumbuka sasa hivi. Bimaana usije ukaomba msamaha baada ya kuwa malakul mauti ashafika kufanya kazi yake, ujue msamaha huo haupo. Kama ungelikuwepo, Firauni angelikuwa muumini. Kama Firauni hakukubaliwa kwenye muda wa kufa, akubaliwe msamaha wake. Kadhalika mimi na wewe kwenye madhambi yetu tutakayofanya, atakapoingia malakul mauti, ujue hakuna msamaha wa aina hiyo. Ndugu zangu, nyakati na kuomba msamaha pako wazi. Ni maamuzi yangu mimi kwa madhambi yangu mimi niliyafanya, na wewe kwa ya kwako kama unayo uliyafanya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka ya kukimbilia msamaha wa Mola wenu kabla muda haujaisha. Ukiisha muda, omba utakavyoomba huo msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala, hautokuwa na natija kwako, kwa sababu vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukikosea vigezo, ukikosea masharti, unachokikusudia hakitokuwa na faida kwako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله،